Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na moja kati ya memba wa lebo ya WCB. Huyu hapa si mwingine bali anafahamika kwa jina la Zuchu. So ni kwamba bwana Zuchu amekuja na issue mpya kabisa, ambapo Wasafi moja kati ya vitu ambavyo wameamua wafanye baada tu ya kurudi hewani ni pamoja na hii issue nzima ya kuweka vitu fulani vya exclusive, kuleta radha mpya kabisa katika tasnia yao ya media. So kitu ambacho amefanya bwana ni kwamba amefanya exclusive interview na moja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri, ukizingatia sasa hivi bwana, huu mwezi wamesema kwamba ni mwezi wa kuwaenzi wanawake ambao wanajituma, wanawake wapambanaji, wanawake ambao wanafanya vitu vikubwa, mabadiliko katika nchi hii hapa ya Tanzania. So kitu ambacho amefanya bwana ni kwamba amefanya interview na Zuchu, na interview hiyo bwana imezua mambo mazito kweli kweli. Interview ambayo amefanya Wasafi na Zuchu imezua mambo mazito. Zuchu amehojiwa na amefunguka vitu vingi sana. Moja kati ya vitu amefunguka ni kwamba vimezua mjadala mkubwa sana katika mitandao, ambapo Zuchu amesema kwamba amefunguka kuhusiana na historia nzima ya maisha yake ya kimuziki. Nazungumzia katika tasnia ya game ya Bongo Flava. Zuchu amezungumzia vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amezungumza ni kwamba kuna muda alizungumzia kwanza kuhusiana na historia yake kwa ujumla tokea anasoma. Kumbe Zuchu bwana amesoma mpaka India, ana elimu ya kutosha tu ya stashahada ambayo ameipatia huko India. Lakini pia vile vile ukiachana na swala hilo ni kwamba alikuwa anapenda kuimba tokea muda mrefu sana, na maisha ya kwake akiwa kama mtoto wa star nguli wa mziki wa taarabu wa HADIJA Kopa ni kwamba ni vitu ambavyo vimemletea changamoto za hapa na pale katika ukuaji wake. Lakini ukiachana na swala hilo pia vile vile ni kwamba Zuchu pia amefunguka kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea, ambapo watu wengi sana wamesema kwamba yeye amepata unafuu kutokana na kwamba yupo katika lebo kubwa, na changamoto nyingine ambazo zinawakuta wanawake wengine ambao wapo katika game ya Bongo Flava, watu walikuwa wanajiuliza kama na yeye pia anakutana nayo. So Zuchu aliulizwa kwamba kuna watu wengi sana au kuna watu wengi sana, wanawake wengi sana ambao wapo katika game ya Bongo Flava wanasema kwamba ili kufika kupata mafanikio ambayo yanafanana na Zuchu, basi wanakutana na changamoto kama vile zile changamoto za kutoa rushwa ya kingono na vitu vingine kama hivyo. Lakini Zuchu amelikanusha swala hilo na kusema kwamba yeye mpaka pale alipofika hajawahi kumpa chochote mtu yoyote au kulala na mtu yoyote yule ambaye yuko katika game la Bongo Flava. Zuchu amedai kwamba yeye hajawahi kulala na mtu yoyote ili afike pale alipofika. So hilo neno au hicho kitu ambacho amekizungumzia hapo Zuchu kimeinua baadhi ya watu, kimeinua mijadala huko Instagram, ambapo kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo ambalo yeye amelizungumzia. Ambapo huyu hapa anaitwa kuna comment hapa imesambaa sana mitandaoni, kuna watu wameweka maoni yao kuhusiana na swala hilo ambalo limezungumzia Zuchu. Huyu hapa anaitwa Rahma the Tabora amesema kwamba ameweka comment ndefu kweli kweli, na comment yake ni kwamba imesambaa sana na watu wengi sana wameonekana kwamba wakiiunga mkono kwa kile ambacho amekizungumzia. So maneno ya mwanzoni mwanzoni hapa kidogo hajatumia tafsida kabisa, ameenda live kama jinsi ilivyo. Siwezi kukusomea kwa sababu inakuwa kidogo ni kinyume na kazi na kinyume na taratibu za kazi. So lakini kitu ambacho ameandika ni kwamba amesema kwamba Zuchu amepata wepesi kutokana na kwamba yeye kwake yeye imekuwa mteremko kwa sababu tayari mama yake alikuwa ana heshima kubwa sana katika game ya mziki na ni mtu maarufu na ni mtu ambaye anaheshimiwa na wasanii wengi, hivyo ikawa rahisi sana kwake yeye kumpatia mwanae connection mpaka kuingia pale katika ile lebo ya WCB na kufanya kazi katika lebo hiyo. So yeye amesema kwamba yeye ni tofauti, yani Zuchu the way alivyoingia katika game ni tofauti sana na wasichana wengine ambao wamehasu kama vile wakina Gigi na Amber Lulu ambao wao wametumika mpaka kufika pale. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe huyu mwanadada alivyo comment mpaka alivyofika pale, wale wamehasu, wametoa jasho na mpaka jina wamelipata na sasa hivi wanaishi hivyo kistar. Tofauti na yeye Zuchu, kwake yeye imekuwa mtelemko kwa sababu mama yake tayari alikuwa ana connection. So yeye ameandika kwamba unakuta Wanamziki kuna watu wanapata tabu, wanatumika na wanamziki na DJ ni kwa sababu wanaungana wanaungaunga kutoboa kwenye mziki, ndio unakuta wanatumika kingono kama kina Gigi na Ambalulu. Ameandika hivyo kisha akasema kwamba hawa wamehaso mpaka kujulikana, wametumika. Sasa hivi wewe mama yako ni msanii, ndio maana ilikuwa rahisi kuongea na Diamond na umeingia kwenye mziki, imekuwa rahisi sana. Mama yako anajulikana tayari, hawa wa chini wasiojulikana hata na mbu kuhaso mpaka kujulikana, kazi ipo sana. Hayo ni maoni ya huyo mwanadada anayefahamika kwa jina la Rahma the Tabora. Mtu mwingine anaitwa huyu hapa anafahamika kwa jina la Kingo Dangote amesema kwamba official Zuchu, umezaliwa kwenye connection na mama yako ni star mkubwa tu, na ndio maana kaenda kuongea kwa Mondi, kaenda kukuombea kwa Mondi, japokuwa umeonyesha jitihada, muulize Nandi. Huyu ameandika hivyo. So ni kwamba watu wamelizungumzia hilo swala baada ya Zuchu kusema kwamba yeye hajawahi kulala na mtu yoyote yule katika game ya mziki, lakini amefika pale. So huyu hapa amekuja kukanusha, hawa watu wawili wamekuja kukanusha swala hilo, na wamesema kwamba hiyo imetokana tu na sababu kwamba yeye tayari alikuwa na connection kwa kupitia mama yake. Watu wamekuja kuweka maoni yao sasa kuhusiana na hizo posti au hizo comment ambazo zimesambaa zikiwa zinamjaji Zuchu kwa namna moja au nyingine. Huyu hapa anaitwa Melo Chinyere amesema kwamba wamemwambia ukweli lakini asijione yeye anajua sana. Huyu hapa anaitwa Sada Sutu amesema kwamba angekuwa sio mama yako ungetumika vile vile. Huyu hapa mwingine amesema kwamba akamuulize Nandi. Huyu amezungumzia hiyo issue kwamba Nandi naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamehaso sana na wamepitia changamoto nyingi mpaka pale walipofika. So Zuchu hatakiwi kabisa kuanza kujiproud kwamba kwa namna moja au nyingine yeye hajatumika kivyovyote vile na yuko pale. Lakini still point ya Zuchu naweza nikawa naungana nayo mkono kwa sababu sio kwamba lazima kila mtu the way alivyotoboa ndivyo hivyo na wewe pia unatakiwa utoboe kwa system hiyo. Hapana, kila mtu huaga ana destiny yake na kila mtu huaga ana njia yake ambayo ameandikiwa the way ambavyo atafanya mpaka afike pale katika malengo yake. So Zuchu yeye amepita kihivyo, na wengine pia wanaweza tu wakapita kwa sababu wana vipaji vikubwa, na pia wengine ndo hivyo tena kwa kuungaunga. Kwa hiyo sio lazima kila mtu au sio lazima kila mwanamke ambaye anaingia katika game ya Bongo Flava na kuwa na mafanikio anatakiwa aungeunge. Hapana. Unaweza tu ukatoboa kwa kipaji. Mbona Angela yuko pale kwa kipaji chake tu amekuwa spotted na Harmonize, na sasa hivi tunamuona na yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaweza tukawa tunawazungumzia all day kama mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri au watakuja kufanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. So kuna mtu amesema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Don Chale 255 amesema kwamba alafu kweli upambanishwe na Nandi. Amehaso yule, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hivi wewe ngoja tuache hiyo comment. Kuna mwingine amesema kwamba amuulize Nandi kilichompata kwa Ruge. Kuna mtu amesema kwamba huyu hapa Ray ameuliza kwamba Zuchu mama yake ndiye aliyempiga support, amempa support. Kuna mtu ambaye anaitwa Alia 25244 amesema kwamba yeye kazaliwa kwenye connection. So kila mtu ni kwamba vile amekuja kumpinga Zuchu kwa namna moja au nyingine baada ya Zuchu kusema kwamba yeye amefika pale alipofika bila kufanya chochote kile kama vile watu walivyokuwa wakitegemea au watu walivyokuwa na mlengo ule wa kusema kwamba wanawake hao waliokuwa katika game ya Bongo Flava na kufanya vizuri wameungaunga, wamelala na ma DJ, ma producer na watu wengine ambao wapo katika industry ili waweze kupata mafanikio. Hiyo imekuwa tofauti kwa Zuchu, na yeye Zuchu amefunguka story yake the way it is, lakini watu wamekuja na comment zao. Je, wewe unalizungumziaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.